Yes bana, kunako story za burudani kuna hii hapa story ambayo inamhusu DJ mmoja maarufu sana kutoka hapa Tanzania. DJ ambaye anaitwa YLB International. Mwanetu huyu hapa pia anafanya vizuri sana kwenye game ya DJ. Ni DJ ambaye mkali sana kwenye masuala mazima ya mixing. Nowadays amekuwa na trend sana na zile aina za mixing ambazo anazifanya alafu anaziposti pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yaani anaweza akachukua wimbo let's say wa Nandy alafu akaweka pale mistari ya msanii mwingine ambaye aliimbaga tu wimbo mwingine pia kwa kufuatanisha ile pale biti la wimbo wa Nandy. Sasa hivi pia naona amewafikia mpaka wana hip hop. Siku ya leo bana ametrend sana, lakini pia hata jana alitrendi kutokana na zile mixing zake. Amechukua verse ya Fidovato ambayo alichana kwenye wimbo wake ule wa Chuga hiyo aliyomshirikisha Rayvanny, alafu ameiweka kwenye biti la mapiano. Afu kaita hip piano. Badala ya hip hop inakuwa hip piano. Lakini pia hivi karibuni One The Incredible alifanya interview kule jijini Arusha na moja kati ya media fulani ambazo zinapatikana pale Arusha, na kitu ambacho aliulizwa ni kuhusiana na muziki wa mapiano. Sasa kitu ambacho alisema ni kwamba yeye hawezi kuzalisha plastiki katika kiwanda cha chuma, kwa maana ya kwamba yeye ni msanii wa hip hop, hawezi kufanya mapiano kwa kuitem kwamba mapiano ni bidhaa plastiki, alafu yeye kiwanda chake kinazalisha chuma ambapo bidhaa ya chuma ni mziki wa hip hop. Sasa YLB bwana amechukua pia mashairi au verse za wimbo wa One The Incredible afu amezipitisha pia kwenye biti ya mapiano. Unaweza kuona kitu kama hicho hapo, lakini watu wengi pia wameenda kucomment pale, ikiwemo One The Incredible mwenyewe amefika pale amecomment emoji za kucheka sana kuonesha kwamba amefurahishwa na hicho ambacho amekifanya YLB. Sasa kupitia Insta story YLB International amekuja hapa ameandika kwamba at YLB Entertainment, nilichokuja kugundua sio kwamba wasanii wetu wa hip hop hawapendi kufanya mapiano, sema tu hawajapata mtu sahihi wa kuongoza ni namna gani waifanye iwe unyama kama wanavyotaka. Maana wakisikia piano kitu cha kwanza kuja kichwani ni chiki chiki, miluzi, filimbi nyingi na mistari ya starehe, mapenzi au kuchamba. Wakiwazaga na vile vistaili vya kucheza ndo kabisa wanahisi kama wanaenda kuchoreka. Na ni kweli Real MC kama kina Fidi, Unju, Bino, Uno na wengineo hawezi kukubali kuimba uchale uchale hata siku moja, wakati watu wana madini kibao kichwani na jamii inahitaji kuyasikia. Hata mimi nisingekubali. Pointi ni hivi, hip hop, hip piano inaweza ikaimbwa kwenye biti za mapiano kwa mfumo huo huo unaotumika kutengeneza ngumu, yani kinachobadilika ni biti tu. Mistari ni ile ile, MC can speak from their heart kama wanavyofanya kwenye ngumu na zikapendwa vizuri tu. Maana naamini hata hao mashabiki wa ngumu hip hop wanachofuata kwenye hizo ngumu ni ujumbe uliopo ndani na sio biti. Then akaweka hashtag YL na kuweka emoji fulani vya blue kuonesha kwamba ana love na masela pia na wale wote ambao tutasoma ujumbe wapo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ameshare na sisi YLB International muda mfupi uliopita mara baada ya kupandisha verse ya mapiano, verse ya One The Incredible katika biti ya mapiano. Comments zimekuja kuwa nyingi sana pale, na alichokuja kukigundua pale ni kwamba watu hawajachukizwa na hicho ambacho amekifanya. Hata wasanii wenyewe wa hip hop wamekuja hapa na kucomment. Kwa mfano hapo utaona Young Lunya amemtagi pale One The Incredible, ameandika brother umependeza sana kwenye mapiano. Lakini One The Incredible amekuja hapa ameshangaa hivi. Lakini pia mtu mwingine ambaye amekuja kucomment hapa, naona comment pia ya Country Boy, yameandika mambo ndo yanavyokwenda hivyo. Lakini pia Romy Jones yeye amekuja amemwambia hapa YLB, hili naliomba kaka. Kwa maana kwamba amependa pia kile ambacho amekifanya. Lakini pia Mansuli kutoka pale Sinza, Sinza Star, yeye ameandika hip hop piano fulani hivi au sio? Then akamtagi YLB International. Hicho ndicho ambacho pia kimetokea pale kwenye ukurasa wa Instagram wa YLB International DJ kutoka pale Wasafi. Nini maoni yako kwa hicho ambacho amekifanya? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia hakikisha una subscribe YouTube channel yetu na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram na X kwa jina la VOT_media, Facebook ni VOT Media TZ. Asante nyingi pia ziende kwa Sabrina Fashion, Ambao wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.